Mungu anatembea na wale wanyenyekevu mbele ya Mungu. Mungu anafanya kazi na wale wanyenyekevu kujishusha. Na ndio maana anatuambia kusema watakaojipandisha nitawashusha, watakaojishusha nitawapandisha. Kumbe ndugu yangu, kama unapata neema ya kumjua Mungu, inatubidi tujishushe, tujinyenyekeze ili Mungu apate kutembea na sisi. Kwa sababu kwa siku ya leo ndugu yangu, unaona pastor anaambia watumishi wake, niko nateseka sana, niko nalala chini, niko na miombea, lakini sadaka mtowi, lakini chekumi munda kutoa fasi ingine machekumi. Ndugu yangu, watu hao sio watu wako, hao ni watu wa Mungu. Mungu alikusudia wewe ujue neno ili upate kuwalisha nao wapate kujua neno. Gisi wewe ulijua neno na wao wanatakiwa wajue neno. Sasa ile neno watalijua wapi? Na ndio pale Mungu alikusudia wewe ujue lile neno ili na wao wafanye nini? Uwafundishe wao. Hawana pale kwa sababu ya sadaka, hapana. Wewe uko pale kwa sababu Mungu atakulipa wewe. Hakuna anayefanya kazi hata kila fasi tu. Hakuna anayefanya kazi makampani lakini asilipwe, hakuna. Kila mtu anatumika sawa sawa, analipwa sawa sawa na kazi aliyofanya. Hakuna mlimaji aliyelima lakini asivune. Malgre azivuna sana lakini atavuna hata ile kidogo. Malgre kama ni mvula ikupika sana lakini atavuna tu. Analima anatarajia kusema nitavuna. Kumbe ndugu yangu, kama unafanya kazi ya Mungu, ujishushe mbele ya Mungu. Hapana kujipandisha. Hapana kujipandisha. Maki unaona watumishi ya Mungu kwa siku ya leo ndugu yangu, wanakuwa wanazania kusema makanisa ni yao. Makanisa yeye ndio mwenye kanisa, mwenye ile jengo. Hapana ndugu yangu, ni neema tu ulipata kwa Mungu. Ni neema tu ulipata kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 4:32-33 na usome tena Danieli 5:24 mpaka 30, utasikia hadithi ya Nebukadneza gisi alishushwa. Alikuwa anapenda kujipandisha, aonekane kama yeye njo Mungu, aonekane kama yeye njo anajua, aonekane kama yeye njo hivi, lakini Mungu alifika akamshusha. Ndugu yangu, tukue makini sana. Mungu anatenda na wale wenye kujishusha. Na ndio maana utakuwa nasema, mbona mkanisa yangu magonjwa haitoki? Mbona mkanisa yangu, unakuwa unajivunia bwingi bwa watu wengine, bwingi bwa mgrupe, bwingi bwa hivi ndio oh, toka, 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 toka. Labda mko bengine imekujishusha mbele ya Mungu pale, na ndio wanasaidia ile pepo inatoka. Lakini na wewe ulijiunga unakuwa unasema, tulitosha pepo, tulifanya, tuliponesha magonjwa, kwa sababu unajivunia nguvu ya watu wengine. Kwako Mungu hatendi kitu kwa sababu unyenyekevu mbele ya Mungu. Hauna unyenyekevu mbele ya Mungu. Mungu atusaidie sana.